Kwa hiyo maneno haya yasiwaume kwamba kama inauma si chomoa, si kama inafanyaje inafanyaje.
Mbona umetuvalia hiyo
Umeelewa vizuri? Hakuna anayekatazwa kwenye nchi kuvaa anachokitaka. Kwani wewe mbona umevaa midaboda yako? Unaweza kulingana na mimi?
leo na kijambo changu.
Ah, wewe ulizeni.
Mimi na jambo langu leo lazima nivae uzi wangu.
Eti.
Yeye anasema ni kiongozi sio wa Yanga, wakati kaivaa anakataa chama lake, mkataa kwao mtumwa.
Haya, yeye kavaa uzi, mimi nimevaa jezi. Mmeona sasa tofauti? Mmeona sasa tofauti kati ya uzi na jezi?
Upo kaka? Kwaherini.
Mimi nimevaa jezi. Yeye kavaa uzi. Sasa mimi nahitaji kujionyesha na uzi.
Afu una makorokoro kibao, vichwa vya watoto, vichwa vya watoto, makorokoro wa mama wajawazito.
Watu waliofariki zamani. Nikwambie, kwenye maisha yangu kuvaa nguo nyeupe au nyekundu au mimi sio kivuko bro. Hizi ni jezi imetengenezwa kwa ajili ya zebra, vivuko vya watu.
Ngoja kwanza. Wewe tukiambiwa uzungumzie timu yako sasa hivi angalau utazungumzia nini?
Ambayo nizungumzie timu yangu. Kwanza nazungumzia ubora wa uwanjani.
Tuzungumzie timu yako sasa hivi. Aha.
Namzungumzia mwanaume ambaye anaongoza kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo na umeelewa vizuri?
Ngoja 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 ngoja, unanichefua, unanichefua. Ngoja ngoja unanichefua. Ngoja ngoja, tulia tulia, unanichefua. Hebu ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza, tulia tulia kwanza.
Nazungumzia mwanaume ambaye ana uwezo sasa hivi kwenye Tanzania mwingine yoyote.
Una umri gani wewe? Ngoja kwanza, una umri gani? Kwenye maisha yako unaendelea kujifunza, unakuwa.
Bado.
Jifunze kuwaza mambo makubwa. Mambo ya kuwaza lokoloko, vitu vidogo, kupanda daladala, kupanda bodaboda, ama huko. Anza kuwaza kupanda ndege, anza kuwaza siku uende Uingereza, anza kuwaza siku
Mimi nimeuliza
Visiti visiti
uende Italy, uende Brazil. Sasa nataka tuanze kuzungumzia ligi loko ligi.
ya utopolo, visiti visiti
Wewe mambo gani bwana? Zungumzia federation, waza mambo makubwa. Wewe unawaza vitu vidogo vidogo, mdogo wangu. Acha!
tunawakilisha Tanzania.
Utabaki kuwa mdogo mdogo.
ndio mlikuwa mkitaka.
Ngoja nikufundishe kitu. Yanga, ngoja nikufundishe kitu.
Hili jengo
Ngoja nikufundishe kitu. Yanga imekuwa bingwa wa nchi hii mara 28.
basi
Yanga imeingia ni mara nyingi kuliko Simba. Yanga imeingia group stage kwa fluke mwaka 98 mpaka leo ni miaka 25. Hiyo miaka 25 Yanga imekuwa bingwa mara nyingi wa ligi kuu kuliko Simba. Lakini wamekuwa waharibifu wa taifa, wamekuwa wanatia aibu taifa. Hebu wazeni kuhama huko, fikirieni mambo makubwa,
Wakienda
mzee amegonga nyundo.
anzeni kufikiria
wanapigwa ndani nje kila
Huyu hajagonga nyundo. Yaani naona anaongea vitu slow motion sana.
Loko loko.
Mimi wapo watu wanajua.
Loko loko.
Nasema hivi, watu wanajua.
Unaanza kuzungumza vitu loko. Zungumzia klabu bingwa, zungumzia federation.
Watu wanajua.
Angalia hii, unaona hii haipatikani popote klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati kwa sasa.
visiti Tanzania
Letea hii tuongee, kalete hii tuzungumze, kalete hii, acha usiniambie chochote, kalete hii. Hiki ndio kitambulisho cha kuzungumza na mimi.
Vyeo vya polisi au
Kalete hii tuzungumze, kalete hii, kalete heshima.
subiri wewe sasa ukiongea.
Acha acheni kuzungumza vitu loko bana, mambo madogo madogo haya. Bana.
Haya. Mimi nataka ondoka.
nembo ya kafu,
Sijazoea kuongea sana kwa fujo.
nembo ya kafu ikoje kwao?
Nimezoea kuongea sana kwa kuelewana.
Sikia Msimbazi.
Unaelewa? Mimi kwenye hili jengo nafahamika kama mzungumzaji wa haya mambo. Isipokuwa nikisema leo nazungumzia soka, nahitaji kuzungumzia soka kweli. Sasa akitokea mshabiki asiyejitambua kama hawa waliotoka, ni ngumu. Unasema Yanga ana vikombe mara 28. Unagundua kabisa sio mshabiki, bali ni yani sio mpenzi, ni mshabiki wa barabara.
Mimi nilikuwa na shida moja,
Sasa basi, mimi turudi nafikiri kwenye mantiki kubwa ambayo mimi nimerudi kwenye swala la Simba kwenda kusonga mbele wanapokwenda, au sio?
naomba unifiche nembo ya kafu.
Sisi ni washabiki wa timu za mbele, England, umeelewa vizuri, na kwingineko. Mimi ni mshabiki wa Chelsea. Sasa hivi Chelsea ipo kwenye mapito makubwa sana ya kuuzwa kwa klabu.
Sio
Sasa huku mimi nifanyeje? Nakubaliana na matokeo. Kwa hiyo siwezi mimi nikajilazimisha niende alipo Simba. Kwanza waende wafike wanapotakiwa kufika, watakapokwama watarudi, tutakutana kwa pamoja, maana msimu ujao patachimbika. Ndio maana nikaishia pale kwa kusema mimi nina mchezaji ambaye mpaka sasa serikali inafikiria kumfungulia mabanda na mabucha ya ng'ombe, mbuzi, kuku. Wao hawana hata mmoja. Sasa hivi wanafikiria kuondoa baadhi ya wachezaji.
Lazima pale uondoe Boko, lazima uondoe Kagere, lazima uondoe pale yule Wawa. Yaani lazima utoe wale. Onyango lazima umuondoe. Lakini kuna mtu ukimbakisha pale, najua yes kwamba huyu ni mchezaji.